Nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Zinachezwaje? Nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Kiduku wanachezaje? Wanachezaje? Kibega wanachezaje? Wanachezaje? Mabawa wanachezaje? Wanachezaje? Bololo wanachezaje? Wanachezaje? Mangu mangu wanachezaje? Wanachezaje? Isingeli wanachezaje? Wanachezaje? Sangolo wanachezaje? Wanachezaje? Malewa wanachezaje? Wanachezaje? Shororo wanachezaje? Wanachezaje? Suguagaga wanachezaje? Wanachezaje? Na viuno wanakataje? Wanakataje? Skerebu, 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 skerebu. Nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Zinachezwaje? Nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Azonto wanachezaje? Wanachezaje? Shikorobo wanachezaje? Wanachezaje? Na Shoki wanachezaje? Wanachezaje? Twitter wanachezaje? Wanachezaje? Nei wanachezaje? Wanachezaje? Madoido wanachezaje? Wanachezaje? Kizombi wanachezaje? Wanachezaje? Kiroboti wanachezaje? Wanachezaje? I feel the way you dancing. Wanachezaje? Africa stand up. Everybody say yeah! Yeah! Whoa, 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 yeah! Yeah! Say whoa, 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 whoa. Shika kichwa, mabega, kiuno na miguu. Nataka madada wote viuno viwe juu. Zungusha, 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 zungusha. Kiduku style, kibega style, mabawa style, lululu style, mangu mangu style, kisingeli style, sangolo style, malewa style, shololo style.
Tulisema kwamba tutairudia hii mwishoni wakati DJ Fero anamaliza ili tupate kufundishwa namna inavyochezwa, lakini ametufundisha Mucky peke yake.
Hatari.
Jamani, Fredy yeye alikuwa anachezea kwenye kiti. Kwa nini lakini Fredy tumekukosea nini umekataa kutufundisha kucheza?
Kagoma.
Sisi tulikuwa tunataka kutufundisha kucheza tu basi.
Hamna, hamna. Hamna, mbona damu mmecheza vizuri na mmeniweza vizuri na nimependa mlivyocheza.
Wewe hujanifundisha sasa, mimi nilitaka wewe unifundishe mimi, Mucky amfundishe Gea.
Umeona sasa?
Ah, au kuniambia hivyo.
Mimi nimesema mcheze pamoja.
Lakini mimi nimependa umejitahidi, umecheza vizuri, Dagia mwepesi.
Umeona eh?
Wapi?
Ah, kakupeleka peleka.
Mambo yangu sio mchezo eh?
Kanipeleka.
Eh.
Umeona sasa, mbona Fredy kakataa kunifundisha kucheza? Yaani hajanyanyuka kabisa kwenye kiti.
Ah.
Sijui nimemkosea nini. Unamisi Fredy kwenye kazi yako? Ukiwa kama peke yako?
Ah, ina mimi kumisi na misi kutokana labda ya yale mazoea labda tulikuwa tumeishi kwa muda wa miaka labda 7, kuna vitu tutavimisi.
Kwa kusema ule ukweli.
Lakini kwenye upande wa kazi,
Kama taja japo kimoja.
Au unapokuwa
sasa si unajua mautani utani yale sometimes unajua kuna kitu, kuna sehemu mlienda labda kuna tukio lilifanyika. Kwa hiyo sasa lile tukio lile linakuwa linakuchekesha sana. Kwa sasa baada unacheka mwenyewe, mwisho wa siku unataka kupiga simu sasa, upigi sasa, unampigia yule mtu wa pembeni ambaye alikuwepo, lakini unalikumbuka lile tukio. Hivyo ndio vitu unavyovimisi.
Kwa mfano ile story yako uliruka mpaka ukakata jino hilo hapo.
Hiyo kipindi bado siko nayo.
Hilo ulikuwa bado hauko naye.
Hiyo nilikuwa niko nyuma yao.
Kuna siku inatokea una miss Mucky.
Ah, kuimisi Makomando.
kumisi Mucky kama yeye anavyosema huwa anakumisi.
Mucky.
Ah, hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida, ni kawaida kwa sababu miaka mingi nyuma tushaishi hivyo, unaelewa eh? Kawaida tunatokea.
Wewe una miss kwenye upande gani? Yeye amesema katika upande ambapo huwa akikumbuka yale matani matani, story story zile na nini.
Sehemu zote alivyokuwa na play part zake vizuri. Basi.
Na umepata mtu wa kuziba hiyo nafasi yake huko uliko?
Sasa hivi ni Fred Wayne New Boy. Nasimama mimi kama mimi.
Unasimama wewe kama wewe.
Kuna watu wangu wengine ambao wanahakikisha vitu vyangu vinakwenda sawa. Ukimzungumzia mtu kama Chap, Madness, Dash pia ni watu ambao sasa hivi niko nao karibu, tunafanya vitu vingine kabisa tofauti, na pia Tuko katika page nyingine mpya kabisa na nafurahi pia na navyopata mashabiki wengine wapya zaidi wananipa mimi motisha ya kuweza kusogea mbele na kuhakikisha muziki wangu kufikisha mahala ambapo management inahitaji.
Mimi najua kwamba Makomando haipo na hapa sisi hatuizungumzii Makomando.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Tumekumbuka kazi wakati mpo pamoja.
Yeah, for sure.
Hapa nimemwita Mucky pamoja na Fredy na najua ni watu
Fred.
Fred.
ambao mnafanya kazi kila mtu kivyake vyake. Hilo nalijua, lakini nilikuwa sijui kama mpo katika mazingira ambayo kumbe hata salamu hampeani.
Yeah.
Huko sikujua. Yaani mimi nilijua ni kundi tu limevunjika, lakini sikujua hii kumbe hata salamu hampeani mnapokutana pamoja.
Hata kusalimiana.
Umeni surprise leo.
Yeye imefika mbali.
Kwa nini mmefika huko? Si mnasalimiana tu, kwani inaharibu kitu gani kuonyesha mpo mbalimbali? Kwa mfano ukimpa hai ukamwambia mambo vipi Mucky, fresh fresh. Unataka kuniambia salamu ndo tayari tutaona mpo pamoja?
Ni vibaya kuigiza maisha. Afu kwa watu kama nyinyi, ujue nyinyi ni familia yetu kabisa, tunafahamiana kabisa vizuri na mnajua kabisa in and out. Kwa hiyo kitendo cha kuigiza si kizuri. Umeelewa eh? Kwa mfano kama tunashindwa tu katika maisha ya kawaida tu kupigiana simu. Kwa hiyo sometimes tunaonana, tunapitana na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa nini tuigize mbele yako? Na hivyo ndio reality, ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo hakuna cha kukikataa. Labda miaka 7 yote tuliosalimiana ile imetosha.
Imetosha.
Yeah.
Salamu zote mlimaliza, ni salamu kama zote yani wanasema wenyewe.
Tulimaliza. Yeah.
Muki, kumbe hata kufikia hatua ya hai hampeani, maana hapa mmepishana mpaka tumeogopa.
Zimeisha.
Kwa heshima na taadhima, kwa Kitanzania tunasema unayemkuta lazima umsalimie. Sio wewe mtu akakukuta umsalimie yeye.
Kwa hiyo ilikuwa Fredy alipofika ilikuwa kupe hai wewe.
Hata mimi ningefika ningemkuta, ina maana ningemsalimia kwa sababu mimi sina tatizo na mtu.
Kwa hiyo angekusalimia ungeitikia, maana kuna swali pia.
Ningeitikia vizuri kabisa. Kwa sababu salamu haitii mimba, salamu haikati
Kwani taratibu iko hivyo?
Yeah, of course.
mguu. Umeelewa? Salamu haikati mguu, salamu haitii kilema. Ni kujuliana hali kwa sababu baada ya leo kuna kesho.
Yeah, of course.
Kuna kuwa duniani, kuna kuondoka vile vile. Umeelewa? Ina maana kuna kuzikana.
Na kumsalimia. Oh, yeah!
Sasa nyinyi ngoja kwanza niwaulize. Umeona? Haya sasa nakuomba bwana nani? Bwana Simple the Boy Kiboko.
Fred. Au Fredy naye msalimie?
Ndio maana.
Twashasalimiana.
Sasa hayo maigizo hayo ya marehemu hayo.
Eh.
Mucky amemsalimia Fredy. Hivi unajua achana na jambazi kwa vitu.
Jambazi akavua viatu.
Hivi unajua sehemu ambayo kuna matatizo na mtu ameingia hajakusalimia na umenyanyuka kwenda kumsalimia, unajua sio jambo dogo. Haijalishi na yeye amesema
Kabisa.
Kwa sisi watoto wa kiume ile jambo dogo, hilo kwenu linakuwa jambo zito.
amefanya kutoka moyoni. Zito sana kwa Fredy.
Hapana, ngoja tutaenda taratibu tu. Hilo jambo linakuwa zito kwa watoto wa kike. Kwa watoto wa kiume hatuwezagi kununiana kwanza miezi 8, haiwezekani.
Yeah.
Labda nitauliza kati yenu hapo, kuna mtu kamtongozea mwenzie mchumba wake?
Mimi mwenyewe nimewauliza, nimemuuliza Fredy mwenyewe.
Kwa sababu labda haya ndio mambo wanayopelekeaga wanaume kushindwa kabisa kuongea. Kuna mtu yote?
Nimeuliza hilo swali.
Sema ukweli.
Hapana, katika miaka yote
Ushawahi kumtamani shemeji yako? Sema.
no, mimi na huyu kuna vitu ambavyo tulikuwa tumewekana mipaka. Unaelewa? Yaani hamna hata siku moja iliwahi kutokea hilo swala, hamna.
Haijawahi kutokea.
Tulikuwa tunaheshimiana sana kwenye upande ule.
Fredy, upande huo vipi? Haijawahi kutokea?
Hapana, hapana.
Kumbe basi ya kwenu anazungumzika kabisa. Mkubwa. Kwenye mic.
You go shop, you don't have your kata, we give me that. So give me that. You go shop, you don't have your kata, we give me that.
Vitu hivyo tunavikosa kwa pamoja. Ah, jamani wallahi.
Acha kuficha msambwanda msambwandu mpaka waumie roho. Samba zote misamba tamwamu kwangu hasara roho. Acha kuficha msambwanda msambwandu mpaka waumie roho. Samba zote misamba tamwamu kwangu hasara roho. Akolezi chumvi kwenye mboga oh. Anajua kubalance, hajawahi waza kuniroga oh. Yeah boy. So give me that, I you go shop. You don't have your kata, we give me that. So give me that, I you go shop. You don't have your kata, we give me that.
Wala alafu Yote ananiangalia mimi, mimi namwangalia huyu anacheka jamani. Baadaye utatutembelea kwenye akaunti yetu ya Instagram Clouds FM TZ na utamuona Fredy alipokuwa akicheza hiyo Give Me That.
Alikuwa anavunja.
Afu Simple the Boy anamwambia haya mama ndo mnatupotezea, tunayakosa, tunayahitaji pamoja
Sasa
Yes sir.
kama timu.
Simple the Boy.
Tunaendelea?
Alimzungumzia Fredy.
Ipe credit hiyo ngoma, unaionaje hiyo?
Ah, ngoma kali.
Ngoma kali.
Kwa ufupi tu.
Au upati kuona kama kuna mapungufu hivi ya Mucky?
No, ngoma kali. Jamaa amefiti mwenyewe binafsi yake kama yeye, sio mbaya.
Ukanisaliti wewe. Unapendwa, unazingua, pendwa, unazingua, unapendwa, unazingua, pendwa, unazingua, unazingua,
Mbona
unazingua, unazingua, utajijua, mimi sio wakishua, naona unanisumbua, mwisho utaniua. Tuliza mapepe kidogo, usinipe hasira za moto, au nicheze kidogo tena kwa panchi kama Iyobo. Unazingua, unazingua, waniache nichecheme, nichecheme, waniache nichecheme, nichecheme. Kama mali zangu zote nilikupa wewe, lakini bado mama ukanisaliti baby. Kama Samson na Delila ukanisaliti wewe, kama Samson na Delila ukanisaliti wewe. Unapendwa, unazingua, pendwa, unazingua, unapendwa, unazingua, pendwa, unazingua, unazingua, unazingua. Nilikununulia gari ukataka na meli, nikakaza sifeli la unazingua. Nilikupenda kiukweli, ila sasa kwaheri, japo ni mzuri la unazingua. Tabia yako dada, oh, ndugu rafiki wanachukia, kutwa kucha unauza roho mpaka shabani umemmegea. Waniache nichecheme, nichecheme, waniache nichecheme, nichecheme. Kama mali zangu zote nilikupa wewe, lakini bado mama ukanisaliti baby. Kama Samson na Delila ukanisaliti wewe, kama Samson na Delila ukanisaliti wewe. Unapendwa, unazingua, pendwa, unazingua, unapendwa, unazingua, pendwa, unazingua. Unazingua.
Wewe unaweza ukawapatanisha vijana tena tuanze kupata ule uhondo na burudani kwa sababu Fiesta is around the corner.
unajua nikwambie kitu, mimi mwenyewe binafsi yangu naumia sana, tumetumia nguvu kubwa sana kulifanya kundi la Makomando kuwa kundi. Alafu vitu vya ajabu vidogo vikaja vya. Sasa mimi ninachokisema ni kitu kimoja, nikiwa kama kaka kiongozi hapa ndani ya Leo Tena Leo.
Mzee baba.
Yeah. Mimi ni mmoja wa watu ambao wako kwenye team cream ya majambo makubwa ya humu ndani. Hususan kuna jambo ambalo linafanyika kila mwishoni mwa mwaka, tamasha kubwa. Ninachokisema kabla ya kuwapatanisha, mimi nahitaji ngoma hizi mbili tu. Mimi nitajitahidi kuliongea jambo kwenye timu kule, tuwape at least mikoa kadhaa ya Fiesta wakituletea ngoma mbili ambazo wamezifanya Makomando.
Aha, kama Makomando, yani Mucky na Fredy wapige
Kama Makomando mbili tu. Konki, ngoma kali, tutakesha hata studio, mimi nitajitolea kulala studio. Tupate ngoma hizi
Mbili. Alafu utawapa mikoa.
mikoa.
Sasa kwa mfano kama Fredy yeye unaweza kumalizana naye vipi juu ya mkataba alokuwa nao?
Mimi nimekwambiaje, nawajua wote wawili. Yaani nimesema tayari nimeshajua yani kwamba mkataba wako najua jinsi gani ya kuongea na watu wa mkataba.
Hadi mkataba Fredy amesema anaujua.
Na hakuna mtu asiyotaka mafanikio hata kama akakucholea mkataba.
Na sawa. Fredy unasemaje juu ya hiyo?
Uko tayari?
Management itaongea. Sio tatizo. Sio tatizo, management itaongea.
Bwana Mucky?
Aswa, swadakta.
Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Binafsi yako wewe Fredy, management ikikataa unaweza kuishawishi?
Kuishawishi yani ifanye ninachokitaka mimi.
Jamani naombeni ruhusa nikatengeneze ngoma niende Fiesta.
Kama watu yani kama wao, kwa sababu wao ni wanatafuta pesa, ujue kama sisi wasanii tunavyotafuta pesa, umeelewa? Wao wataangalia bwana, hiki kinachotakiwa kifanyike, je, kwetu kina maslahi? Kama kina maslahi kitafanyika, hamna tatizo. Sasa wao ndo nawasikiliza kwa sababu wao si ndo nimesaini nao contract.
Basi washakubali.
Lakini wewe mwenyewe uko tayari.
Wao sasa.
Wewe mwenyewe upo tayari.
Tayari vipi?
Kufanya kazi na Mucky kama Makomando.
Utayari wewe mwenyewe upo tayari.
Tunaweza tukafanya, hamna tatizo.
Sawa.
Familia yangu unaijua. Umeona tajibu la Fredy?
Unaijua familia yako?
Kama hilo linawezekana, na imani ya kwamba changamoto zingine zote ambazo zimejitokeza huko nyuma, kila kitu watu wanakaa mezani, wanayazungumza na yanakwisha.
Alivyojibu Fredy nimeona.
Kibaba baba.
Kokote kule mtapigana vita msituni, visu vitapigwa, lakini nakwambia believe me, lazima mje mkae tena kwenye meza na mnayajadili kutokea mezani na yanakwisha.
Yanakuisha.
Alafu watoto wa kiume wanuniani.
Mimi
Yeah, jibu hapo
Yes, na mimi
nashangaa.
labda huu ndio anaweza kununiana.
naomba kabisa hata kama bado tofauti zinaendelea, lakini kikweli sisi wanaume zenu mnatudhalilisha. Naomba niwaachane na ukweli. Hizo ni tabia za wenzetu hao. Sitaki kuwataja.
Na hizo tabia pia wanawake hawana siku hizi, mmekariri.
Na hilo swala watoto wa kiume mkianza kununiana mnatutisha sisi kwa kuanza kuhisi vibaya kidogo. Labda mmebadilisha upande.
Kwa hiyo bora tupigane.
Naomba sio bora tupige, sio bora mpigane.
Ongeeni.
Ni bora mpigane aishi.
Ongeeni, mnanuna nini?
Naomba nikwambie kitu, na kupigana sio suluhu, kwa sababu mkipigana mshaumizana. Kwanza jamhuri yupo anaweka ndani nani mwenye makosa, alafu kinachofuata, alafu kinachofuata baada ya hapo, umesikia?
Sasa haya sasa ili kujiepusha inabidi ukae kimya. Eh.
Baada ya kupigana kinachofuata baada ya hapo, meza haitaepukika, mtakuta mmekaa mezani kuyadiscuss yale yale ambayo
Mnazungumza tena.
Sawa, kabla hajafika mezani kudiskasiwa, ili uepuke nayo inabidi kwanza ukae kimya.
Sema nikwambie Fredy, nikwambie kitu.
Eh.
Umechangia, tumepishana na hela nyingi sana kwenye Makomando.
Mimi.
Yes. Kwa sababu hiyo ndio inayokufanya utukosee.
Kwa nini mimi?
Na mimi nadhani hiyo Fredy,
Unajua sana Fredy.
Hapana, mimi sijui.
hiyo
Ona simple, nikwambie kitu. Mimi sijui sana.
Kama hujui sana unatulia.
Sawa.
Wakubwa wakiongea nyamaza.
Umesikia Fredy?
Baba akasema, oyo.
Umesikia Fredy nikwambie?
Mzee baba.
Hii kitu naomba nikwambie inaweza kukuchelewesha kwenye muziki wako sana bro.
Ni kweli, kweli.
Yaani sana.
Sisi tunaitaka Makomando bwana.
Yaani wewe unainunia hela, wewe unainunia hela wakati hauna hela.
Yes jamani.
Umnunii Mucky hapo. Kweli nakwambia ukweli.
Brother,
Eh?
Umnunii Mucky.
mmetumia muda mrefu kwenye Makomando huko, mmehangaika mpaka hapa mlipofika, afu mnavunja, unasema kila mmoja oh, narudi peke yenu.
Ah.
Angalia nguvu uliyotumia mwanzoni, inabidi uanze kuitumia tena sasa hivi.
Alafu mtu unavimba maisha yako, unavimba nini?
Brother, kama una hela hamna haja ya kuvimba, unapoteza muda tu. Yaani ukiwa na hela mimi ukivimba nakuelewa, nasema naam tu haya.
Ehe. Ndio kwanza unaanza Fredy.
Lakini hamna. Haina haja.
Jina lako la utoto ulikuwa unaitwa nani Mucky?
Saidi Christopher. Au la utani?
La utoto.
Okay, Mashimba.
Eh?
Mashimba.
La nyumbani hilo eh?
Bwana babu yangu.
Wewe ni Msukuma
Maana yake nini?
Nimechanganyika. Sijui kiundani zaidi. Mimi nimechanganyika ukinyumbani na Usukumani.
wa mjini hao.
Fredy, jina lako la utoto ulikuwa unaitwa nani? Au la nyumbani?
Fredy.
Fredy,
Fredy eh?
Eh.
haujawahi kuwa hata na jina la utani hivi? Wakati unakuwa pengine mdogo kuna jina ulikuwa unaitwa na nini kinyumbani zaidi?
Walikuwa wananiitaga tu kazi moto au kajonjo.
Kazi moto maana yake nini?
Kazi moto, yani napenda sana kazi.
Fredy, una lolote la kumalizia?
Kuhusu mchongo wa gari?
Eh.
Haya, ndio tumemaliza kipindi yote kwa ujumla, kama kuna ambao limebaki yote yote.
Yaani kitu ambacho nilichokuwa sikipendi na kilichonifanya nikasirike, kwanza kuchukuliana poa. Kama kwenye mkataba sina sahihi yangu mimi, alafu ipo sahihi ya Mucky, Mucky namwambia nenda polisi katoe taarifa, hataki kwenda, naenda mimi natoa taarifa, nampa RB, namwambia fuatilia, ananiambia sitaki. Ni dharau.
Anaogopa.
Hiyo ni nini sasa?
Hiyo ni dharau.
Gari.
Gari. Yaani mimi nimeenda mwenyewe, yaani nimeenda polisi mimi nimechukua RB nimempa, namwambia wewe kwenye mkataba kuna sahihi yako, hebu nenda deal navyo hivyo.
Yaani vita ya ugomvi.
Akaniambia sitaki, siwezi.
Wewe sahihi yako haipo kwa nini?
Anamuogopa huyo jamaa.
Mimi haipo kwa sababu sikumkabidhi yeye pesa, pesa nilimpa Mucky.
Aha.
Oh, si unajua kama ile unajua mtrust team mnaaminiana.
Kwa hiyo huyu ndo ulimpa jukumu la kubeba
Mnaaminiana.
La kubeba.
hela.
Hela hii nenda kachukue gari.
Haya, Mucky?
La kumaliza.
Shida ndio ipo.
Ili la gari kwanza tutalisolve. Mshikaji tunamjua.
Okay, mimi
Tutamuita hata hapa hapa.
naweza kusema kwamba napenda kushukuru sana leo tena kwa kutukutanisha hivi, kwa sababu mwenyewe sikuwa kufikiria, nilikuwa naogopa au nilikuwa na wasiwasi kwamba tukikutanishwa itakuwaje, umeelewa? Kwa sababu sielewi mwenzangu ana silaha gani au kajipangaje na mwenyewe ajui mimi niko.
Ulikuwa unaogopa ngumi.
No, yani sipendi tu ile, unajua mimi napenda kuishi kwa amani kila siku.
Kweli lakini.
Hata watu wangu wa karibu wananijua na sipendagi kugombana na mtu kwenye maisha yangu.
Kweli kweli.
Ndio napenda kuishi hivyo, ila na vile vile napenda kuwashukuru sana mashabiki ambao walikuwa wanatusikiliza. Kila shabiki kabaki na lake. Asanteni sana. Vile vile na Simple the Boy kuwepo hapa kaongea ukweli. Na ndio kitu kilichokuwa kinanisumbua mimi kwenye moyo wangu.
Basi sawa.
Ongea na kaka arudishe gari moja.
Simple la kumalizia?
Hela.
Mimi ninachokitaka washikane mikono tu hapa bwana, tumalize hii shughuli.
Upige picha.
Tupige picha pamoja. Mimi leo nimekutana na familia yangu ambayo nilikuwa nawasiliana nao kwenye simu. Nimeshukuru leo tena.
Leo mmekutana live live.
Basi hii ndio leo tena. Na hivi ndivyo ambavyo tumemaliza Ijumaa ya leo. Uongo uongo?
Asante.
Kweli we.
Basi sawa. Kesho tena tukutane Jumatatu, tukutakie weekend njema.
Unaweza ukaja tu.
Sio mbaya.
Njoo tu kaka.
Unaweza ukaja.
Au sikiliza, baki na dozen. Baki na dozen.
Nibaki na dozen, sio?
Yeah.
Mimi naitwa Husna Abdul.
Mimi naitwa Gea Habib.
Bwana, kesho Buzuki pale.
Yeah.